Litakuwa ni mara moja, liwe litakuwa ni jambo la nini, la kuendelea, kwa sababu mara nyingi mtoto huwa ni mwenye kusahau, na mtoto hushughulishwa na machezo. Mtoto huwa ni mwenye kughafilika na machezo kulingamana na umri wake na ile age ambayo kwamba iwapitia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile kusema kwamba wa huwa yaidhuhu, tendo hili latakiwa liwe ni lenye kuendelea. Leo mwanako umemuona katika jambo hukulipenda, ama mtoto wako hakwenda kuswali, umemwambia kwamba mwanangu, leo sijakuona msikitini, sijui ulikuwa anacheza na nini, basi isha inatakiwa nikuone msikitini. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu. Yani jambo la nasaha na wasia kwa mzazi halitakiwi liwe ni lenye kukatika na kuambiwa mara moja, kwa sababu hilo mtoto pindi utakapomwachiliza ndipo hapo tayari kama ushaacha majukumu yako ya malezi. Watakiwa umkumbushe saa zote, saa zote uwe umjulia, umeswali, umekwenda msikitini, umesoma Qur'ani, umefanya jambo kadhaa, yani iwe unamkumbusha mambo hayo. Alafu na yale mambo ambayo kwamba huyapendi mtoto wako ayafanye, ni kila baada ya muda, kama ni wiki, kama ni siku tatu, kama ni mwezi, ukae naye kwamba mtoto wangu, nakutaka wewe uwe mtoto mzuri, uwe ni mwenye kuhifadhi Qur'ani, usome, uwe ni mwenye kushika ibada, kuwa mfano mzuri kama kijana fulani. Yani hayo maneno yasiwe ni yenye kukatika kwa mzazi, yani iwe ni wasaya mustamirra, iwe ni jambo la kuendelea. Japo hili leo kwa wazazi wengi huwa uzito. Mzazi atakwambia mara kwanza usifanye kitu fulani au fanya jambo fulani, atakwambia mara pili, mara ya tatu, wewe ni fimbo tu, utakula mikwaju, utatandikwa, khalas. Na baada ya hapo sasa wewe utakuwa hata lile jambo ukilifanya hulifanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pengine wafanya kumwogopa nani? Mtoto afanya kumwogopa baba. Na hivi sivyo inavyotakiwa katika malezi. Katika malezi hapa mzazi huwa amefeli. Atakiwa akimfundisha mtoto au akimpa maelekezo amfungamanisha yule mtoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kwake na kuacha, basi awe anamuogopa Mwenyezi Mungu, siwe awe anafanya kwa kuogopa wewe, kwa sababu wewe fikiria kesho utakufa, ule mtoto wako utakuwa umemwachia mlinzi gani kwa yale mambo ambayo kwamba ulikuwa unataka uyafanye, mtoto wako ayafanye. Bila shaka itakuwa umemjengea mazingira mabaya. Sasa aya hii, kifungu hichi cha kwanza, inatuambia kwamba amaliyatu at-tarbiya inda al-aba yajibu an takuna mustamirra au almuwadhabatu fi amaliyati at-tarbiya. Katika kutoa mwongozo, mzazi asiwe ni mwenye kuchoka kabisa. Wewe pindi mfano una shamba lako, kuna mimea umeweka, umepanda kitu fulani, na sidhani kwamba kuna mimea ambayo labda kwa mwezi mmoja au kwa miezi miwili inakuwa haraka ya kutoa. Mara nyingi huwa ina kazi ndefu ya kupalilia, ya kutia maji, ya kutia mbolea na kufanya, yani shughuli nyingi sana. Lakini kwa sababu wewe watarajia matunda yake, huchoke na lile jambo. Watarajia upate yale mazao, uende ukauze, uende ufaidike na pesa zake, huchoki, wafanya kila siku. Pengine kuna watu hurauka kwenda mashambani saa 10 za alfajiri za usiku, saa 10, pengine atatoka saa 10 arudi saa 10, au wengine mpaka saa 1, wengine mpaka saa 2 za usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale matunda ambayo kwamba yutarajia kuyapata pale. Sasa yale ndio yanampa nini? Yanampa bidii na kumpa hamu. Kwa hivyo kama vile huchoki katika masala ya kupanda mbegu za kidunia, kutafuta matunda ambayo kwamba yatakupa mazao ufaidike nayo, basi yale mazuri ambayo kwamba wayataka kwa mzazi wako, kwa mtoto wako, kadhalika usichoke wewe mzazi kutoa mafunzo yale. Kila siku jaribu kupalilia, toa muongozo na umpe mtoto wako miongozo mizuri ili uweze kupata yale matunda kiuhalisia na kiukamilifu pindi mtoto huo atakapokuwa.
Atuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Hapa Mwenyezi Mungu jambo la kwanza alieleza kwamba jambo la kwanza Luqman aliyomwambia mtoto wake, la tushrik billah, la tushrik billah. Yani tunachofundishwa hapa ni kwamba Muislamu lazima ajue aulawia katika kutanguliza mambo linalofaa kupewa umuhimu kwanza katika malezi na katika kumlea mtoto. La tushrik billah, jambo la shirki ni jambo linafungamana na aqida na iman. Kwa maana mtoto wako kwanza kuinukia ni muhimu au ni lazima haswa uwe utamlea kwenye mazingira ya tauhidi na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kujua tauhid ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahidun la sharika lahu fi mulki fi uluhiyatihi wala rububiyatihi. Mwenyezi Mungu ni mmoja na hataki mshirika wala hana mshirika katika uungu wake. Mtoto uwe utamlea katika misingi ya tauhid, anajua maana ya la ilaha illa Allah, anajua la ilaha illa Allah inamaanisha nini. Na huu ndio wasia wa Yaqub. Yaqub alipowaambia watoto wake, wawasa biha Yaqub banihi wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya la tushrik billah am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut. Aya inasema hivyo, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yaqub alipotoa wasia kwa watoto wake hakutoa wasia wa mali ambayo kwamba alikuwa nayo, hakutoa wasia wa mali ambayo kwamba alikuwa nayo, kama ambao leo wazazi wengi kitu cha kwanza muhimu tunachokifanya ni hicho, tunagawanya mali, tunagawanya wirathi, taki watoto wewe wapigane wapate shida baada ya kufa kwako. Lakini wasia wa manabii ulikuwa mwanzo unataka kuhakikisha hawa watoto wangu mimi nikiondoka wamebeba imani gani, wamebeba aqida gani, watakwenda kumwabudu nani baada ya kufa kwangu? Je, watakuwa ni wenye kuabudu dirham na dananir? Maanake kwa hayo mazingira unawajengea wewe mzazi kwamba wewe ukifa nyumba yako ni ile, na wewe ukifa nimekuachia magari, ile shamba utampatia yule. Yani kwa maana huyu mtoto amwambia wewe kitu cha muhimu katika dunia ni nini? Ni pesa na mali. Lakini hapa tupewa mfano mzuri kwamba tunatakiwa watoto wetu tuwaelekeze kwamba kitu cha msingi cha muhimu duniani ni mtu kuwa na aqida sahihi, kuwa na imani sahihi katika moyo wake juu ya Mola wake. Ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nini baada yangu mimi kufa? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ishaqa. Haya ndio ilikuwa majibu ya watoto kwamba sisi tutamwabudu Mola wako na Mola wa baba yako na babu yako. Sasa hilo likamtuliza Nabii Ibrahim kwenye jambo ambalo alikuwa anataka kuwakitisha kwenye nyoyo za watoto wake. Kwa hivyo hapa wasia huu wa Luqman kadhalika unatukumbusha kwamba muhimu mzazi katika malezi yake ajue ni misingi gani ambayo ya kwanza anatakiwa amlee nayo mtoto wake. Hivi ni kweli watoto wetu tunao hamu nayo zaidi kuwafundisha dini, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, au tunafundisha katika haya masystem ya kizungu, mtoto aende akasome mashule, wewe ukipasi utakuwa mtu fulani, utakuwa hivi, baadaye utakuwa pilot, utakuwa mtu fulani, utapata kipato kikubwa, utapata kazi kubwa, yani haya ndio mazingira ambayo kwamba tunawalea sisi watoto wetu. Jiulize nafsi yako wewe mzazi. Na wala tukisema hivi hatusemi kwamba haifai kuwafundisha watoto mambo yanayofungamana na ilmu ya dunia, lakini umemfundisha mtoto alichukulie muhimu lipi baina ya ilmu ya dunia na ilmu ya dini. Ikiwa wewe mtoto wako nafasi kubwa Wakati mwingi anakwenda kusoma mambo ya dunia, basi tayari wewe ujue kwamba unampa mtoto mwelekezo ambayo sio sahihi. Unampa mtoto mwelekezo ambao sio sahihi, kwa sababu huyu kwa njia hiyo na barabara anayoifuata ni vigumu sana kuweza kuijua dini yake. Ndio kaona leo katika jamii za Kiislamu watoto wengi wamekwenda kupotea baada ya kukitishwa na kupewa msingi wa elimu ambayo sio elimu ya dini, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa hivyo katika aya hii Luqman al-Hakim anampa mtoto wake wasia. Jambo la kwanza, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Shirki, jambo hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma kubwa, dhulma ambayo haina mfano wake, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko tayari kuisamehe hivi rahisi rahisi, mpaka mtu awe atafanya tauba ambayo ni kubwa sana kiasi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuridhika nayo toba yake, kisha ndio hapo awe ni mwenye kumsamehe. Aendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Mwenyezi Mungu asema kwamba tumempa wasia mwanadamu kwa wazazi wake. Hamalathu ummuhu, amembeba mama yake, wahnan ala wahn, udhaifu juu ya udhaifu, wa fisaluhu fi amain, na kumwachisha, swala la kumwachisha infisal an ar-radha'a, kumnyonyesha kwa muda wa miaka miwili. Anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Ilayya almasir, kwangu mimi ndio marejeo. Wa in jahadaka ala an tushrika bi, na iwapo hawa wazazi wawili watakupigania na watataka kukuvuta wewe wakupeleke katika jambo la kunishirikisha mimi, ma laysa laka bihi ilmun, ma laysa laka bihi ilmun, jambo ambalo hauna elimu nalo, fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, usiwatii wazazi wawili na ufuatane na wao kwa wema. Wattabi' sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wasia huu wa Luqman au wasia huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba anaueleza juu ya mtoto apewa mtoto juu ya mzazi wake na kuelezwa tabu ambazo mzazi wake amezipitia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba pamoja na hayo yote, pamoja na uzito ambayo mzazi wako ameupata, wa wasaina al-insana biwalidayhi, wasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala autoa kwa mwanadamu juu ya uzito aliopata mama. Hii aya inafungamana na aya iliyopita, juu ya uzito ambao kwamba ameupata mama katika kukulea, udhaifu na unyonge ambao kwamba ulikuwa nao na shida alizopata mama. Wafisaluhu fi amain, baada ya kuzaliwa kisha baadaye akakunyonyesha kwa muda wa miaka miwili. Anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, ni jambo kubwa na watakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wako juu ya yale ambayo kwamba wameyabeba juu yako. Lakini hapo mbele sasa Mwenyezi Mungu atuambia, wa in jahadaka ala an tushrika bi, hao wazazi wawili hayo waliokufanyia pamoja na kwamba ni ihsani na ni wema, lakini iwapo watataka kuvuka mipaka katika wema wao kukuamrisha jambo ambalo litakutoa katika imani ya wewe na Mungu wako, litakutoa katika msingi wa wewe na Mola wako, watakupeleka katika jambo la shirki, fala tuti'huma, Usiwe ni wenye kufanya nini? Kuwatii. Usiwe ni wenye kuwatii. Hapa tunaambiwa ya kwamba hakuna taa ya kiumbe, hakuna taa ya kiumbe hata kama amekufanyia wema na ihsani ya kiasi gani, hata kama amekutendea wema na uzuri wa kiasi gani. Mwenyezi Mungu ametupa mfano wa wazazi. Hivi kuna wema ambao kwamba wewe mwanadamu ulioupata kama wema wa mzazi wako? Shida aliyopata kukuzaa, shida aliyopata kukubeba mpaka kukuzaa, mpaka kukusomesha, mpaka kufika pale ushakuwa mtu, hakuna zaidi ya wazazi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja suala la shirki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifunga jambo la mtu kumtii mtu yoyote kwa jambo lolote, kwa wema wowote, hata kama ni mzazi. Fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Iko nafasi nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa kwa heshima na daraja ya wazazi, kwamba pamoja na hayo hukuambiwa kwamba uwapige vita wazazi, kuacha kuwafanyia haki zao, kuacha kuwatekelezea majukumu yako, kuwaangalia kama ni kuwalisha na kuwavisha na kuwasimamia kila linalostahiki. Ndio hii wasahibuhuma fi dunya maarufa, hapo peke yake. Kwa maana tunapoishi na watu, tunaposuhubiana na mtu, tufahamu ya kwamba kile ambacho kitakuwa ni baina yetu sisi na wanadamu kina mipaka. Itafika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ni lazima kila mmoja awe atakuwa na hadhari kuvuka mipaka hii, hususan ikiwa ni mipaka inayofungamana na aqida na tauhid na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kueleza ubaya wa shirki mpaka akamwambia mwanadamu, wewe pamoja na kwamba mzazi ana ihsani kubwa na amekufanyia makubwa, lakini katika mpaka huu wa shirki hapa hakuna taa ya mtu kumtii mzazi wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya itikadi yake. Tukisonga mbele, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea juu ya nyasia hizi za Luqman, atuambia ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardal, ewe mtoto wangu, ewe mwanangu. Hapa kuna mafunzo katika mwanzo tu wa hii aya. Mzazi unapewa faida ya kwamba unapozungumza na mtoto wako kuwa na lugha mzuri, kuwa na majina mazuri, kuwa na uslubu wa kuongea na mtoto wako wa kumvutia. Wa kufanyaje? Wa kumvutia. Ya bunayya, hii katika lugha au katika lugha ya Kiarabu huu ni uslubu wa tashwiq, kwa sababu alikuwa anaweza kumuita ya ibni, lakini akamuita ya bunayya, yani ni kuonyesha ametumia lugha mzuri ya kumuita mtoto wake katika kumpa maelekezo. Na bila shaka yule mtoto wakati unamuita kwa majina haya atakuwa na hamu na bidii na furaha ya kukusikiliza. Hivi kuna wanapotaka kuwatuma tu watoto wao, atamwita majina matusi, majina mabovu, yani hasira tu kuonyesha kwamba yeye ni mtu wa kutoa amri. Basi yeye anatoa amri, inafaa itekelezwe. Lakini chukua hili kwa Luqman al-Hakim, anakufundisha namna gani mzazi unatakiwa uwe na lugha mzuri katika kumpa nasaha na kumuita mtoto wako, kwa sababu lengo ni ile nasaha ifike na ifanyiwe kazi. Lakini ikiwa hata umemuita yule mtoto kwa majina mabaya na kumtusi, Kisha umpe maelekezo, atafuata yale maelekezo, lakini kwenye moyo wake kuna kitu kimemkaa, kina kitu kimemkaa ndani ya roho, hana furaha kabisa. Anakuitikia na amekutumikia kama mzazi, lakini hakufurahika kabisa na hiyo njia ambayo kwamba wewe mzazi umemwandalia. Hakika jambo lolote litakapokuwa liwe na uzito au liwe na ukubwa au udogo, mfano wa khardal, tembe ya khardal, kisha jambo hili liwe katika majabali au liwe liko mbinguni au liko kwenye ardhi, chini ya ardhi, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kulileta, anaweza kulileta. Hapa Luqman ajaribu kumfungamanisha mtoto moyo wake na muraqabatullahi azza wa jalla, analolifanya, maelekezo anayompa asiwe ni mwenye kuyachukua akijua leo baba yangu yuko, mimi ndio nitayafanya, baba yangu kesho akiondoka sina haja naye, au sina haja ya kutekeleza yale mambo, kwa sababu mimi nafanya kwa ajili ya kumwogopa yeye au kwa ajili yake. Lakini Luqman amwambia mtoto kwamba haya ambayo unayoyafanya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haghafiliki nayo. Sawa iwe utafanya kitu kidogo mfano wa tembe ya khardal, na tembe hii iwe itapeperuka ipotee katika majangwa, kwenye majabali, au iruke iende mbinguni, au ifichike kwenye ardhi, basi yati biha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja nayo, atakuletea, atakuja kukuhisabia. Sasa ikiwa unamfundisha mtoto wako, unampa maelekezo, umfundishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona yeye kwenda kutekeleza swala au kutekeleza ibada au kufanya jambo, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anatoa maamrisho hayo, na yeye ni Muislamu, lazima awe ni mwenye kuyatekeleza, na popote anapokwenda muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asimdhulumu mtu kitu, asichukue haki ya mtu, aogope kwamba atakachokichukua Mwenyezi Mungu yuamuona kama watu hawamuoni. Ndio katika khilafa ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kuna yule binti mmoja ambaye alikuwa yuko ndani na mama yake wanaandaa maziwa, anataka kwenda kuuza, na Umar akawa yuwapita, akasikia debate. Ule mama mwambia ule binti, tia maziwa, ongeza maji ili yawe mengi, ili yale maziwa yawe nini, yawe mengi, wakienda kuuza kule watapata faida nyingi. Ule mtoto akamwambia, kwa nini tufanye hivyo? Ule akamwambia, hayuko Umar, hatuoni, maana yeye ndiye anafuatilia fuatilia sana biashara. Umar ni khalifa wakati huo, kwamba yeye hatuoni na watu hawatojua. Basi yule bwana ule mtoto akamwambia mama yake, ikiwa Umar hatuoni, lakini Mwenyezi Mungu yuwafanyaje? Yuwatuona. Mwenyezi Mungu yuwatuona. Sasa tayari hii ni mizizi ameweza kuipata huyu mtoto katika malezi, ambapo kesho hawezi kufanya jambo lolote akiwa yeye aogopa watu, bal atakalolifanya na kuliacha atalifanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni mafunzo ambayo Luqman amfundisha tarbia hii mtoto wake na kumpa misingi hii ya kwamba unalolifanya lifanye kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu yuwakuona na yuwakufuatilia, na utakachokifanya hata kama ni kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiwezi kupotea. Aendelee Luqman kumweleza na kumwelekeza mtoto wake, amwambia ya bunayya aqimis salah, lugha mzuri na majina mazuri, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi Wanha anil munkar, ewe mtoto simamisha swala na uamrishe watu mambo mazuri na uwe ni mwenye kukataza munkar. Ukiona jambo zuri uwe utakuwa ni mwenye kuliamrisha, na ukiona jambo baya uwe utakuwa ni mwenye kulikataza. Wasbir ala ma asabaka, na uwe ni mwenye kuwa na subra katika hiyo kazi utakayoifanya ya al-amru bil ma'rufi khususan wa nahy anil munkar, na katika mambo yote umuman. Inna dhalika la min azmi al-umur, hakika hayo katika mambo ambayo makubwa ambayo yataka azma, yataka moyo ambao kwamba ni yenye subra na uvumilivu, moyo wenye maazimio juu ya kufuata na kutekeleza mambo haya. Wanachuoni kupitia aya hii na za nyuma ambazo tumezitangulia kuzisoma wakasema kwamba Luqman amempa mtoto wake mafundisho juu ya kuangalia ile misingi ya ibada katika maisha yake, misingi ya ibada katika maisha yake. Kwanza amemfundisha jambo la tauhid. Tauhid ni katika misingi mikubwa ambayo kwamba yafungamana na nini? Na iman. Kisha akamfundisha jambo gani? La birrul walidain. Birru alwalidain katika mambo makubwa kwamba ni misingi ya dini. Kadhalika hapa anamwambia asimamishe swala. Swala kadhalika ni katika mambo ya misingi ya nini? Ya dini. Kwa hivyo mzazi unaambiwa katika nasaha hizi na wasia hizi ya kwamba lazima mtoto wako umjenge juu ya misingi mikuu ya dini ya Kiislamu. Kila ambalo linafungamana na msingi wa dini ya Kiislamu, mambo haya hakikisha mtoto wako awe atakuwa ni mwenye kuyafahamu na kuyajua, kuanzia masala yanafungamana na aqida, kuanzia masala yanafungamana na ibadat, na mpaka masala ambayo kwamba yanafungamana na akhlaq ambayo kwamba ameyataja huko mbele. Mtoto wako akishamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa na aqida sahihi, ajue na namna ya kutekeleza ibada, zile ibada ambazo kwamba ni za misingi. Ajue kuswali, mfundishe mtoto wako kuswali, mfundishe mtoto wako kufunga, na kadhalika umfundishe, umlee mtoto wako katika zile ibada zingine za zaka, kadhalika alhajj. Ndio ikawa inapendekezwa ikiwa mzazi ana nafasi amchukue mtoto wake ampeleke katika haji, atapata thawabu ile tu kwamba ule mtoto aone kuna ibada au rukun tukufu ambayo kwamba Muislamu anatakiwa atekeleze. Kadhalika masala ya zaka, mfundishe mtoto wako kutoa. Kuna wakati mmoja kulikuwa na mchango msikiti mmoja, kulikuwa na mahali kuna mchango msikitini. Sasa kuna kijana amezoeshwa nyumbani na mama yake, yeye kila siku ya Ijumaa anapewa pesa, mama yake anamwambia nenda ukaende msikitini kule, kama kuna watu wanahitaji sadaka au kuna mahali pa kutia sadaka, yeye anakwenda anapeleka, anakwenda anapeleka. Kila Ijumaa anakwenda na sadaka ile anatia katika vile vibengi au zile sehemu kwamba zinawekwa zile sadaka za msikiti. Sasa kulitokea siku moja kulikuwa kuhitajika mchango haswa msikitini, akasimama shekhe au imamu akasimama akaanza kuelezea kwamba hapa bwana kuna jambo fulani, kuna jambo kadhaa, tunahitaji mchango wenu ili tuweze kulifanikisha jambo hili. Yule kijana akakumbuka kwamba mimi si nimepewa pesa na kila siku naleta, kwa hivyo leo kuhitajika, sina haja ya kutia hapa, nitakwenda. Ule mtoto akawa ni mtu wa kwanza kusimama na ile sadaka yake kwenda kuipeleka. Wajua nini kilichotokea? Ule mtoto alikuwa ni mtu wa kwanza kuichukua ile sadaka kwenda kuipeleka. Yule imamu alifanya hamasa, alisema wallahi leo huyu mtoto ametuonesha haya, Huyu mtoto ametutia haya, ameleta mchango wake ni mdogo, ima labda ni kama shilingi 100 au shilingi 50 ya Kenya kule kwetu. Sasa akasema nataka kulingamana na huu mchango wa huu mtoto, nataka tujalize tufikie kile kiwango ambacho kwamba twataka katika huu msikiti ili kuweza kukamilisha lile jambo tunalohitaji. Watu wakaona ghaira, akasema mimi hapo nimeongeza 10,000, mwingine akasema mimi nimeongeza 50,000. Yani wakainuka watu kujaliza ule mchango alioanza ule mtoto wa shilingi 20 au shilingi 50 ambao kwamba mzazi wake alikuwa anampa. Sasa hili limeonyesha natija mzuri mpaka watu wakafanya hamasa na kufanya ghaira ya kutaka kujaliza ile pesa yake aliyotoa kwa ule mchango unaotakiwa, kwa kule kwamba amekuwa ni mtu wa kwanza kuinuka kuchangia lile jambo. Na hili limechangiwa na nani? Na mzazi wake, kwamba amfundisha kila akienda au akifika msikitini awe atabeba ile pesa. Na wewe mzazi, hili ni funzo kwako wewe. Katika kila ibada mtoto jaribu kumweka mbele, umfundishe kila jambo, hata kama ni kwa udogo, mfundishe katika kila jambo, awe mtoto wako atakuwa ni mwenye kujifunza, ili umlee katika misingi hii mitukufu. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha. Amwambia Luqman, amwambia mtoto wake, wala tusair khaddaka linnas, wala usiwe ni mwenye kupindisha uso wako kwa watu. Yani usiangalie watu, usiwape watu shavu, sijui mnahitaji kwa lugha ya hapa. Yani ukizungumza na mtu au ukiwa umekaa na watu, jaribu ukae uangalie. Wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee njiani ukiwa unajivuna na unakuwa na kibri na jeuri. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi, hampendi kila mtu ambaye kwamba ni mwenye kujivuna, mukhtalin fakhur, anajiona na kuonesha watu katika mwendo wake na anazomiliki na vitu vyake. Kuna kuvaa wewe mwenyewe kawaida na kuna kufanya au kuna kufanya, kuna na kufanya kuonesha watu. Vitu viwili tofauti. Kuna kufanya jambo kawaida na kuna kufanya kuonesha watu. Na hili utawaona tu wale watu ambao kwamba wanapenda kujionesha onesha na kujisikia tisikia, na mara nyingi huwa wanaongeza kwenye kufanya kuzungumza, wanajisifu, wanakwenda kuonesha na kuwaambia kitu fulani, wanaonaje hichi, unaonaje hichi. Sasa Luqman amwambia mtoto wake, wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Hizi ni sifa ambazo hatakiwi awe nazo mtu yoyote, hatakiwi awe nazo mtu yoyote. Ndipo Luqman akampa mtoto wake wasia kama huu na kumpa maelekezo kama huu ya kitarbia. Huyu mtoto anapokuwa na watu, anapoishi na watu, basi awe ni mpole, asiwe ni mtoto ambaye kwamba ana tabia za kijeuri, asiwe ni mtu ambaye kwamba ataka kuonekaniwa yeye ni special au ni mtu fulani. Na kunao pengine mtu anapenda kujifakhiri kwa kabila yake au kwa nasaba yake, au anapenda kujifakhiri kwa mali yake, au anapenda yeye kujibagua katika watu. Sasa tunaambiwa kwamba katika mafunzo haya lazima uwe utakuwa uko tofauti katika kuishi kwako na watu na katika kutangamana kwako na watu. Usioneshe madharau, usioneshe jeuri, usioneshe kiburi katika alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika kile kitu ambacho kwamba uko nacho ukataka kuonesha nao watu juu ya jambo hilo, basi ufahamu kwamba hili linamfanya mwanadamu au Muislamu kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yuhibbu Kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi kila mtu ambaye kwamba ni mukhtal, jeuri, kibri na kujionyesha, fakhur. Yeye kila mahali atakaonekane yeye, mbele za watu kiwa kuna hadhara atakaonekane yeye, akipita ataka watu wote wamuone yeye, akiingia mahali. Kisha ajabu ni kwamba huwa hataki kukaa na watu, anapenda kujitenga, kukaa peke yake peke yake. Waqsid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Luqman amwambia mtoto wake, waqsid fi mashika, kun muqtasidan, waqsid fi mashika waghdud min sautika, usiwe na vishindo njiani, usitembee kwa maringo, usidunde dunde, usidunde dunde. Waghdud min sautik, na unapozungumza, unapofungua mdomo wako mbele za watu, basi sauti yako iwe sauti ya chini, iwe ni sauti ya upole, iwe ni sauti ya unyenyekevu. Usiwe ni mwenye kutoa sauti ya ukali, usiwe ni mwenye kutoa sauti ya juu ukizungumza na mtu kama ambaye unamkaribia. Inna ankara al-aswati la sautu alhamir, hakika zile sauti ambazo kwamba zinauchukiza, sauti za munkar, hizo zinafananisha sawa na sauti za punda. Punda ndio akipiga mayowe yake na zile fujo, kila mtu anaudhika, na akianza kufanya vile huwa amemuona Iblis, shaitan alayhi laana. Kwa hivyo kuna hatari kubwa mtu anapozungumza katika mazungumzo yake, akiwa ni mtu wa kupiga sauti na kelele sana, mpaka umeshabihishwa na kufananishwa na punda, kwa sababu ile sauti ni mbaya, haipendezwi. Sauti yenyewe kutoka kwake inatoka kwa kuonekaniwa shaitani na Iblis. Ndio akamwambia mtoto wake kwamba kuwa na sauti ya upole, kuwa na sauti ya unyenyekevu, hususan ukiwa utazungumza mbele za watu, hususan ukiwa utazungumza mbele ya wazazi wako. Na kuna vijana wakali sana kwa wazazi wao, wanakuwa wenye sauti ya juu, na hii bila shaka si heshima wala sio tarbia ambayo atakiwa kijana wa Muislamu kuwa nayo. Bal mtoto mzuri ni yule ambaye kwamba hainui sauti yake mbele ya mzazi wake, wala hapashi sauti yake mbele ya mkubwa wake. Na mzazi siye mzazi aliyekuzaa peke yake, hata mtu ambaye kwamba anakuzidi kwa umri, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia kwamba heshima ni kwa mdogo kumpatia mkubwa. Kwa hivyo mkubwa ni yoyote ambaye kwamba yuko juu yako kwa umri, sawa awe ni mzazi wako au ni mtu ambaye kwamba ana umri ya mzazi wako, au sawa awe ni kakaako mkubwa au ni mtu ambaye kwamba ana umri ya kakaako. Haya ndiyo mafundisho ambayo Muislamu Luqman amempatia mtoto wake na kumpa maelekezo katika nyasia kama hizi ambazo ndani yake kwa kweli kuna mafunzo mingi, na nyasia hizi hazitoshi kushereheshwa na kueleza katika kikao kimoja, na sisi tumetoa tu zile baadhi ya faida ambazo kwamba zinapatikana katika nyasia hizi. Na kwa kweli muhadhara huu kwangu umenielewa mzito, kwa sababu nimeona kama hali ya kuchoshwa choshwa, sina uchangamfu katika kuzungumza, kwa sababu tumekuwa na khutba ya Ijumaa alafu tumekuwa na muhadhara baada al-asri. Kwa hivyo mtanisamehe kama labda katika kuzungumza kwangu sikuweza kuifikisha mada hii kwa uzuri au sikuweza kuishambua vile inavyostahiki. Nitaomba nikomee hapa, nimpishe ndugu yangu na yeye atie taaliki ndogo katika haya niliyoyazungumza. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote ni wenye kunufaika, na tujalie ni katika wazazi wema, na kadhalika watoto wetu awajalie kwamba ni watoto wazuri wenye hikma na busara, na watoto ambao kwamba watakuwa na maadili mazuri katika hapa duniani Na kadhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie ni vijana watakaosimamia da'wa na kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuiendesha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Saa ngapi? Mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu yangu Sheikh Mustafa, mada yake imezunguka zaidi kwa masaili ya tarbia ambayo kwamba ni muhimu sana na tunahitajia leo, na kwa sababu wengi tumekosa kupata malezi mazuri, ndio ikapelekea hali zikazidi kudorora. Ingawaje mimi tagusia mambo matano muhimu katika tarbia. Mambo mangapi nimesema? Matano, si matatu. Mambo matano muhimu katika tarbia. Jambo la kwanza lazima katika tarbia, wale ambao kwamba wanaendesha gurudumu la malezi, wao wenyewe wawe kwa maadili mazuri. Yaani baba awe kwa maadili mazuri na mama awe kwa maadili mazuri. Kwa sababu kuna msemo wa Kiswahili unasema usitarajie kivuli kilichonyoka katika mti uliopinda, na usitarajie jino lenye afya katika kinywa kilichooza, si ndio? Sasa lazima wazazi kwanza, wewe kijana pale unapotafuta wa kuishi naye na kuendeleza naye maisha, uangalie mwenye maadili mazuri. Na binti anapotafuta mwenye kuendeleza naye maisha, aangalie mwenye maadili mazuri. Na mara nyingi ndio mimi nasema ikiwa vijana watafahamu haya, hawatakuja kuuliza mashehe, mimi nina binti fulani wa Kinasara nimempenda, je, nafaa nimuoe? Sheria ndio imeruhusu muoe, lakini wafikiria nini kuhusu mtoto wako baadaye? Pamoja na kuwa kuna ikhtilafu ya maulama katika masail haya, lakini wengi wanaoruhusu ni ikiwa Waislamu wako na nguvu, ndio unaruhusiwa kumuoa ahlul kitab, kwa malengo kwamba yule atakuwa chini ya hukumu za Kiislamu, na kwa malengo kwamba umuoa huenda ndio njia ya kumfanya yeye asilimu. Sasa pale wewe unapotaka kumuoa unayempenda, usiangalie tu matamanio yako na hisia zako. Jua huyu unayemuoa kuna mbegu utaipanda na biidhnillah itatoa mazao. Na Qur'ani nzima imetufundisha kwamba baba anaweza kuwa mzuri na mtoto akawa muovu, lakini haiwezekani mama akawa mzuri mtoto akawa muovu. Sijui mnanielewa? Inawezekana baba akawa mzuri mtoto akawa muovu, lakini haiwezekani mama awe mzuri mtoto awe muovu, haiwezekani.
Ndio kaona katika Qur'an Nabii Allah Ibrahim Nuh amekuwa ndo Sheikhul Mursalin na nabii wa kwanza, lakini mtoto wake mambo innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, si katika watu wako kwa sababu amali yake si nzuri. Na kwa nini nasema mama akiwa mwema lazima mtoto awe mwema? Kwa sababu mama ndo mtu wa kwanza anayekunja samaki ngali mbichi, kwa sababu mama ndo yupata muda mwingi na mtoto wakati bado mtoto yule ni mchanga. Mwanamume yatoka tu, ndio ukaona mwanamume ameitwa rajul, si ndio? Na wakiwa wengi wanaitwa rijalun. Ndio katika Qur'an imekuja rijalun la tulhihim tijara, si ndio? Hii Qur'an mkisoma mkiangalia ile misamiati inayotumika utaona kweli Allah ni mfasaha. Hili neno rijalun, wanaume, inakuja kwa maana ya wanaume na inakuja kwa maana ya mtu anayetembea kwa mguu. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, wanakuja wakiwa wanatembea kwa nini? Kwa miguu. Na mwanamume ameitwa rajul na wanaume ameitwa rijal kwa sababu wao kila wakati wanatoka na miguu yao kwenda kuhangaika kutafuta, lakini mwanamke hatoki kwenda kutafuta, si ndio? Na kwa sababu yeye yotoka kwenda kutafuta, yuhangaika, wewe ndio unabakia na mtoto. Akija amechoka, mtoto amelala, na akirauka yuaenda mwacha mtoto amelala. Wewe mama ndo unaamka naye, ndo unamlaza. Sasa lazima baba na mama wanaopeleka gurudumu la malezi wote wawe ni wazazi wema. Ndio ukaona Maryam alipokuja kwa watu wake, kilichowashangaza watu wake walimwambia ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, babako hakuwa mtu muovu na mamako hakuwa kahaba. Uchafu huu umeutoa wapi? Pale mtu anapokuambia wewe una tabia mbaya, imetosheleza kumaanisha kwamba wazazi wako ndo wamekufundisha tabia mbaya. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua mzazi wa mtu mwangalie mtoto wake. Pamoja na kuwa hii itakuwa haina uadilifu vile, sababu watoto wengine ni mtihani kwa jamii, na kila mmoja na mtihani wake aliopewa. Sawa? Katika dunia hii tunaishi kila mmoja na mtihani wake, na Allah ana njia kukupatia mtihani. Mara nyingine inaweza kuwa wewe mama na baba mmeongoka, ni watu wema, lakini kwa sababu Allah mwenyewe yuacha upe atakupa, akujalie upate mtoto mtundu asikicha mwadhini wala kutaka maji msikitini. Wewe ukiketi hapa mbele watu wanasaha, watasema nasaha gani? Mtoto wake mwenyewe ndio hivyo tunamjua, kibaka njiani, wala hachaguliwi namna kumpatia mja wake mtihani. Sasa lazima wazazi kwanza jitahidini muwe ni wazazi wema wenye kupeana malezi. Kuna baba mmoja kimekaribia kifo chake, yuko katika kilazo cha kufariki, yani amelala lakini wajua hapa hamki tena. Akawakusanya watoto wake, akaambia, watoto wangu, mimi niliwafanyia mema kutokea nyinyi ni wadogo, na nimewafanyia mema hata mlipokuwa wakubwa, na kikubwa niliwafanyia mema kabla hamjazaliwa. Watoto wakamwambia, baba yaonesha ile wanasema kifo ni uchungu na kifo ni ulevi, naona ushaanza kulewa mapema kabla roho haijatolewa. Kwa sababu sisi tuamini umetufanyia mema tukiwa wadogo, hata sasa hivi wakubwa tufanyia mema, lakini umetufanyia mema hatujazaliwa. Naona ushaanza kupiswa mzee. Lakini baba akawajibu kwa hekima na busara, akamwambia, niliwafanyia mema kabla mjazaliwa kwa kuwa niliwachagulia mama mwema ili wapatie malezi mazuri. Na pale tunaposoma hii hadithi nasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah. Tunaelewa nini sisi? Dunia ni pumbao, na pumbao bora la dunia ni mke mwema. Je, huyu mke mwema anayekupatia pumbao ni zile starehe anazokustarehesha nazo ama huduma anazokufanyia?
La, mke mwema ameitwa ndo pumbao lako la dunia, kwa sababu atakulelea mtoto kwa maadili mazuri. Kila unapopita hauna kibunda chochote mfukoni, lakini unainusha kichwa chako ukiwa unajifakhirisha, kila mmoja atamani mtoto wake awe kama wako. Hii ndo unapata sasa. Hii ndo pumbao zuri unalopata duniani. Unapumbaa kwa sababu mtoto wako ampata maadili mazuri, amekuwa na mwelekeo mzuri. Lakini waonaje, hujapata mke mwema, mtoto ameleleka, ameamka bangi, hasikii chochote, mjeuri, yasumbua kila mahali anapopita. Allah mlaani mzazi aliyotuletea huu mtoto, kwa sababu yeye ndo chanzo. Laiti angemzaa, matatizo haya. Utainusha kichwa chako kweli? Barabara hiyo utapita kweli? Haupiti. Kwa hiyo lazima baba na mama wachaguane, wawe ni watu wazuri wenye kuendesha gurudumu hili la malezi. Na Umar bin Khattab alipokuja baba kumshtakia kwamba mtoto wangu mtundu anisikilizi, yule mtoto alipoitwa Umar anafahu wa atabahu, akamkemea akamkaripia. Mtoto akauliza, kwani mimi sina haki kwa babangu? Akamwambia ndio, unao haki. Akamuuliza Umar bin Khattab, ni zipi haki zangu kwa mzazi wangu? Akaambia kuchagulie mama mwema, akusomeshe Qur'an na akuchagulie jina zuri. Akuchagulie mama mwema, akusomeshe Qur'an na akuchagulie jina zuri. Yule mtoto akasema hayo yote matatu hakuna chochote alichonipatia ambacho kwamba ni haki yangu babangu. Wazazi wengi saa hizi wanaenda mbio watoto wao wapate maisha mazuri, si ndio? Lakini uhalisia 99% wazazi wengi wanaenda mbio watoto wao wapate maisha mazuri duniani, sio akhirani. Ndio mimi mara nyingi nasema zamani ilikuwa mtoto yosoma yopata maadili mazuri, lakini leo waliosoma ndo hawana maadili mazuri. Mnajua kwa nini? Mnanifahamu? Zamani ilikuwa mtu yuwasoma ili azidi kujua uzuri wa jambo na kutekeleza lile jambo kwa kusaidia jamii. Lakini leo mtoto yosoma kwa kupatiwa fikra, soma ili upate pesa. Ndo hata kumwona daktari lazima ulipie. Kabla hajajua una ugonjwa gani, atakutibu vipi, kule tu kumuona walipia. Ndo leo hata mtu ajali kukudhulumu kwa njia yoyote, labda una ugonjwa waweza tibika kwa sindano au kwa dawa ama kwa namna nyingine, lakini utapelekwa haraka haraka ufanye operation, kwa sababu kufanya operation ndio utatoa pesa nzuri, lakini kudungwa sindano utoe hela nzuri. Sasa mimi nasema mara nyingi, na nilisema na naendelea kusema kwamba watoto wengi wanaoelimishwa elimu ya kutafuta pesa, huenda pesa wapate ama wasipate, lakini elimu hiyo haitawasaidia kaburini. Lakini wale wanaofundishwa elimu hii mwisho kwa mwadhini au kwa imamu msikitini, na wakati hizo ndo kazi zinaonekana duni duni katika jamii tunaoishi nayo, ile elimu iliyofundisha kama amekosa hela duniani, kaburini maswali atakaoulizwa Allah atamtilia taufiki biidhnillah, atajibu jawabu sahihi. Kwa hiyo mtoto amesema, mimi mamangu nikija kazi ilikuwa yeye yuko katika itikadi ya majusi, waabudu moto. Babangu ndo amemuoa huyo akanizaa mimi. Kwa hiyo kwanza, haki ya kwanza mimi nimeikosa kwa babangu, hakunichagulia mama mwema. Haki ya pili, mimi sijafundishwa Qur'an, sijui. Na watoto wengi wallahi, Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar bin Khattab na masahaba wengi wameisoma Qur'an wakiwa ni wazee, washafikisha miaka 40. Lakini leo ni wangapi ambao kwamba ni vijana wana miaka 20 wameishi ndani ya Uislamu na mpaka leo Qur'an wanaojua zaidi ni Suratul Fatiha na Qul huwallahu na Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq, bas mengine hawajui. Na tuko katika hali ambayo kwamba uhalisia ambao kwamba vijana wasiojua kusoma Qur'an hawaoni aibu, lakini wakiwa hawajui kusoma Kizungu wanaona aibu. Ni kweli si kweli? Yaani mtu aona hata asipojua kusoma Qur'an jambo la kawaida, hiyo haina taabu.
Lakini usipojua kusoma Kizungu waonekana wewe mshamba, uko nyuma sana. Huyo akasema Qur'an msijafundisha. Mwisho akasema na mimi babangu hakunichagulia jina zuri. Kuna mmoja katika watu niliona video yake, nadhani labda mnamjua, amesema kwamba mtoto wake yeye yomuita bosi. Mtoto wake muita nani? Bosi. Akaulizwa kwa nini mtoto wako muita bosi? Akasema kitu cha kwanza, mahasidi wake wazidi kuumia kila wakimuita. Umeelewa? Kwa sababu siku zote asili watakawe juu yako, wewe chini yake. Sasa jina lake ni bosi, utamuitaje na wewe wamuhusudu? Si utamuita vile vile bosi? Na labda hata hela hana. Alafu kitu cha pili lazima nimemuita bosi, ikiwa hata kuwa ni mtu wa pesa zake, basi hili jina litamwathiri, huenda akawa manager katika kampuni. Kitu cha tatu nimemuita bosi kwa sababu bosi ni jina lisilofungamana na dini. Siombi Mungu, lakini iwapo ataacha dini yake hatalazimishwa abadilishe jina, kwa sababu bosi alihusiana na dini, si ndio? Mnanifahamu? Sasa huyu mtoto sasa, mimi mwenyewe pia jina zuri sijapewa, mimi nimeitwa Jula. Jula ni ule mdudu anayesukuma kinyesi cha mbuzi kupitia miguu yake ya nyuma. Mnamjua mdudu huyo? Kwa hiyo kwanza amechaguliwa mama mbaya, pili hajasomeshwa Qur'ani, tatu hajapewa jina zuri. Umar al-Khattab akamwambia, ondoka wewe babake huyu mtoto, wewe umemfanyia maovu huyu mtoto akiwa mdogo, na sasa huyu mtoto yakufanyia maovu akiwa mkubwa, kwa hiyo vuna ulichokipanda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha wewe unayetaka kumpatia mtoto wako malezi mazuri, umemchagulia mama mzuri au umemchagulia baba mzuri. Kitu cha pili katika msingi wa malezi, tunaendelea ama kunaadhiniwa? Tutoe adhana. Haya, naam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kitu cha pili katika msingi wa malezi, addu'a, ni wazazi kumuomba Mungu. Kwanza we muombe Mungu Allah kuruzukie upate mke mwema au upate mume mwema. Alafu pili uombe Mungu wakati unapopanda mbegu ya kupata mtoto. Omba Mungu pia wakati huo. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Alafu muombe Mungu mtoto kila wakati. Wazazi wengi wa Kiswahili Wako wepesi kuwaapiza watoto wao pale wanapokwaza na watoto wao wanawaapiza. Na wewe utawaifanikiwa katika maisha yako, na wewe utakuja kuteseka kama unavyonitesa, na wewe yatakufika yale unayonifanyia. Na maadamu haya maapizo wanayatoa wakiwa na masononeko, basi baadaye yanakubaliwa, hawa watoto wanakosa mwelekeo. Kumbe wewe mwenyewe ndio umemharibu mtoto wako. Tuombeni dua, tufanyeni bidii, na huku tunamuomba Allah tabaraka wa taala atie taufik. Ikiwa wewe utashindwa kumvumilia mtoto wako na utakimbilia kumwapiza haraka, jiulize swali, nje ataapizwa na watu wangapi? Dua ni kitu muhimu sana. Jitahidi kama mzazi umpatie mwelekeo mzuri mtoto wako, lakini muombee dua, usimkatie tamaa. Nabii Allah Nuh hakumkatia mtoto wake tamaa mpaka alipoona ashangamia. Na pamoja na hivyo alirudi kwa Allah akasema, akamwambia Allah tabaraka wa taala, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, mtoto wangu ni katika watu wangu. Hakukata tamaa. Ya bunayya irkam ma'ana wala takum ma'al kafirin. Amemnasihi miaka mingi asikii, mpaka hapo bado yuamweleza tu. Wewe leo na kesho unamwambia mtoto wako jambo, labda haja kusikiliza, amekupuuza, unakimbilia kumwapiza ndo suluhisho. La, tuombee dua sana watoto wetu. Ndo Fudail ibn Iyad alisema, Allahumma inni qad ijtahadtu an uaddiba waladi Allahumma faadibhu li. Ewe Mola wangu, mimi nimejitahidi kumpatia adabu na tarbia mzuri mtoto wangu, na kuomba tafadhali ewe Mola wangu nisaidie kwa hilo, kwa sababu mimi nimeshindwa. Na saizi tuko zama ambao kwamba wazazi wengi wanawadhamini watoto lakini hawalei watoto. Wazazi wengi wanafanyaje? Wanawadhamini, watawanunulia nguo, watawalipia hospitali, watawalisha, watawalipia karo ya shule, watawekea mfanyakazi. Wanawadhamini lakini hawawalei, hawawapatii tarbia. Wanaona ukishafanya hivyo basi ndio washamaliza. Muombe dua. Angalieni hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekuja kijana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia naomba uniruhusu nizini. Hadithi hii inatueleza mambo matatu katika muhimu katika malezi, na labda kuna mambo mengi maulama wameyatoa, lakini mimi nimeona matatu muhimu katika malezi. Ipatie ruhusa nizini, damu ya chemka, yuweza kuzini ndio, lakini kwanza maona busara, wacha kuombe ruhusa. Akiruhusiwa hao mabinti watamtambua yeye ni nani. Bas swali kama ile akiulizwa mtu yoyote hapa ataona akakosea heshima, akakosewa adabu, si ndio? Na masahaba walihisi hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wataka kumchukulia hatua na kumpiga, lakini Mtume ambaye mwacheni, akamsongeza yule kijana hadi karibu. Na hadithi mnaijua, unaridhika mtu azini na mamako? Akasema la. Unaridhika azini na binti yako? La. Na dadako? La. Na shangazi? La. Na anti yako? La. Ikiwa wewe uridhiki yoyote kati ya familia yako kuziniwa na watu wengine, basi watu wengine hawaridhii wewe kuzini na watu wao. Na dhambi la uzinifu ni dhambi pekee ambalo kwamba sio haramu kwa sababu Mungu amelikataza, ni haramu kwa sababu uhalisia na utu wa kibinadamu haukubali dhambi hilo. Niliwahi enda kule Dar es Salaam nikiwa niko ile sehemu inaitwaje huko, hiyo sehemu ya feri Kigamboni, ikawa kuna kipindi kinaitwa Mobile Sheikh.
Yaani mtu apeana nasaha kwa maskani, sehemu kijiweni, kisha wanaulizwa maswali. Nikaenda Kigamboni, ikawa hicho kipindi niko nacho mimi kinarushwa katika Kishki Online TV na kinasimamiwa na Sheikh Kishki, Allah muhifadhi. Basi nikatoa nasaha zangu, nilipomaliza kuna mmoja katika Wakristo akaniambia, bwana, mimi nina swali. Kwa nini Waislamu mko na ubaguzi na dhulma? Nikamwambia ubaguzi gani na dhulma gani? Mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa kwanza mnamuita mtoto wa haramu. Amefanya nini mpaka aitwe mtoto wa haramu? Alafu nyinyi mko na ubaguzi, mnasema kwamba mnafaa mtuoe, lakini sisi hatufai kuwaoa. Haoni na ubaguzi huu? Alafu mna dhulma, huyu mtoto amezaliwa na babake, lakini mnasema hafai kumrithi. Umeelewa hilo swali? Mimi kabla kumjibu, kitu cha kwanza nimemuuliza, je, ndoa na uzinifu ni vitu viwili viko sawa? Ndoa na uzinifu ni vitu viwili viko sawa? Akasema la, viko sawa. Kaambia kati ya hivi vitu viwili kipi kizuri kipi kibaya? Akasema ndoa nzuri, lakini uzinifu ni mbaya. Hii kanipa funzo kwamba uzinifu sio mbaya kwa misingi tu ya dini, ni mbaya kwa misingi ya kibinadamu. Ndio maana huyu si Muislamu lakini amekubali uzinifu ni mbaya. Pili, nikamwambia ikiwa huyu mtoto hafai kuitwa mtoto wa haramu, kitendo ndo kilichofanyika ni cha haramu. Sasa wale wanamuita mtoto wa haramu labda wamekosea kiufahamu, lakini iko wapi tofauti ya ndoa na uzinifu? Ikiwa yule alioa atafanya kitendo cha ndoa kwa mwanamke na huyu anayezini anafanya kitendo cha ndoa kwa mwanamke, wote wakiwa wamepata watoto, hao watoto wote wawili wanasibishwa kwa wazazi wao, itakuwa iko wapi tofauti ya uzinifu na ndoa? Sijui mnanielewa? Huyo amestarehe na mwanamke ambaye kwamba hajamuoa amezaa, na huyo amestarehe na mwanamke alioa amezaa. Ikiwa tutasema huyo alizaliwa nje ya ndoa, yeye anasibishwa kwa babake na yule bado anasibishwa kwa babake, tutajua vipi tofauti ya ndoa na uzinifu? Ili patikane tofauti lazima yule wa kule, kwa sababu ni boli iliyopigwa offside. Nyinyi mwaonaje goli inayopigwa offside inahesabiwa kweli? Mtu kagonga neti, goalkeeper hakunyaka, ilipopigwa imeingia kabisa, lakini ni offside. Refa asemaje? Sio piga firimbi, haihesabiki hiyo, si ndio? Na huyu mtoto aliyozaliwa nje ya ndoa ni sawa sawa na mpira uliopigwa offside, haihesabiki kabisa. Tuko pamoja? Haya, kwa nini harithishi kwa babake? Nikasema harithishi kwa babake kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, nasaba haijapatikana. Miongoni mwa sababu za kurithi ni kupatikana nasaba, na tayari huyu mtoto nasaba haijapatikana kwa kuwa amezaliwa na mama ambaye kwamba hajaolewa. Kitu cha kwanza ni hicho, sawa? Na kitu cha pili, wanaorithishwa tayari kigawanyo kishagawanywa na nani? Na Allah. Na huyo aliyozaliwa nje ya ndoa hakuna kigawanyo chochote kilichowekwa na Allah yafaa apewe kiasi hichi. Ndo maana tunasema harithi, kwa sababu kiasi chake kipatikani katika dini yetu. Mnanielewa? Kwa hiyo huyu kijana anaomba ruhusa azini. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuongea naye akamwombea dua akasema, Allahumma tahir qalba wa hassin farja waghfir dhanba, ewe Allah msamehe dhambi zake, tahirisha moyo wake na hifadhi tupu yake. Katika hii hadithi tukapata misingi mitatu katika ulezi. Msingi wa kwanza, unapomuona mtoto wako yafanya jambo, kwanza jaribu kujadiliana naye na kufanya dibeti na yeye. Lile jambo naliona halifai na yeye yalifanya kwa kulipenda, jaribu kumuuliza mtoto wako, mbona ufanya hivi, kwa nini? Sio mwambie tu sitaki, usifanye. Muulize.
Kwa sababu watoto wanapitia sehemu nyingi na wanatiwa fikra mbaya mbaya. Kile unachokiona kwa mtizamo wako ni mbaya, labda kaingizwa fikra ya kuona kwamba hii ndo dini na hili ndo jambo la sawa. Ndo kuna wakati ilifikia hali mpaka watoto wanaoita wazazi wao wanafiki. Si ilifikia hali hiyo? Ama tukuwa ifikia hiyo hali mpaka mandugu wanaoita mandugu zao wanafiki? Na hiyo hali hiyo tulipitia. Wewe mnafiki, wewe hivi. Utaona labda huyu anachuka, kumbe fikra labda zimewekwa ni tofauti na zile unazoelewa. Kwa hiyo jaribu kufanya mjadala, mdahalo na mtoto wako, ujue kwanza fikra yake ikoje. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea na huyu, ajue fikra yake ikoje ili apate kumweka sawa. Alafu kitu cha pili, jaribu ukimkataza mtoto wako jambo au ukimwamrisha jambo, mfahamishe faida lile jambo unalomwamrisha na mfahamishe madhara ile jambo unalomkataza. Si mimi baba maadamu sitaki sitaki. Udikteta huo. Sitaki mtoto wangu ili jambo kwa sababu hii na hii na hii. Ndo mtoto atainukia kwa maadili kwamba jambo hili halifai, liko na madhara fulani. Ikiwa baba uko hatolifanya, na ikiwa hauko hatolifanya vile vile. Lakini ukimuonesha kwamba wewe ndo mbabe, hatafanya akiwa mbele yako, lakini akiwa nyuma ya mgongo wako atafanya kama kawaida. Ndio kaona Nabii Allah Yaqub alipokuwa yomkanya mtoto wake, la taksus ru'yaka ala ikhwatik, mbele akamwambia fayakidu laka kaida. Na Luqman alipomkataza mtoto wake la tushrik billah, mbele akamwambia inna shirka la dhulmun adhim. Kwa hiyo tujaribu kuwaeleza sababu watoto wetu lile jambo tunalowaamrisha faida yake ni nini na tunalowakataza. Ridhiki familia yako kuziniwa, basi wengine hawaridhiki familia zao, wewe uzini na wao. Kitu cha pili hicho, mnaelewa? Kitu cha tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea dua. Tuombee dua kila wakati watoto wetu, tusiwapize. Hata wamekuudhi vipi, muombee dua. Lazima kuna wakati dua hiyo itajibiwa, wakati aliopanga Allah tabaraka wa taala. Si lazima ijibiwe wewe ukiwa hai. Mara nyingine kuna dua wetu na zimejibiwa baada ya wazazi wetu kuingia makaburini. Nimesema msingi wa pili ni nani? Kuombea dua. Msingi wa tatu, umeniambia na nusu, si ndio? Msingi wa tatu, ijengeke mapenzi baina ya wazazi na watoto. Kwanza nyinyi wazazi mnaoendesha gurudumu la malezi, muwe mwapendana. Kama mtakuwa mmekwazana na jambo, msiwafanye watoto wenu wakajua furaha yenu iko wakati gani na kuchukiana na kugombana kwenu ni wakati gani. Kugombana kwenu hiyo ni wewe na mke wako ama wewe na mume wako, mnagombana mkiwa peke yenu. Lakini taswira kwa watoto inajengwa ikiwa nyinyi mnapendana. Manake mkionesha kugombana kwenu baina ya watoto, mtawachanganya kisaikolojia. Hawatajua mimi nitakuwa na mama ama nitakuwa na baba. Na wazazi wengine mara nyingine labda hawaelewi, wakimwona mtoto yuko na mama hawampatie udhuru kusema labda huyu yuko na mama kwa sababu ni mamake amemzaa, ampatie nafasi. Huyu aonesha yuko yomunga mamake, labda yonichukia, anipendi mimi, sitaki kuona, nenda kaketi kwa mamako huko, usije tena kwangu. Mtoto anazidi kuchanganyikiwa. Na mama akimwona yuko na baba, usije kuniangalia, baki na babako huko huko. Watoto wanaumia kisaikolojia, waelewi ni jambo gani sahihi la kufanya, kwa sababu nyinyi mmeonyesha kugombana mbele yao. Sasa hawajui wawe na nani, wako katikati. Ndo nyasi zinaumia mafahali wawili wakipigana, si ndio? Kwa hiyo lazima kwanza mume na mke wapendane. Na shekhe, usiwe mchoyo wa kumwambia mke wako wampenda bwana, mwambie wampenda bwana. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yompenda sana Aisha, hata akiingia nyumbani badala muite Aisha, kidogo jina lake walikata. Nasema ya Aish, nasema ya Aisha, nasema ya Aish. Furaha inajengeka, majina mazuri mazuri kama haya. Aulizwa unampenda nani ya Rasulullah? Akasema nampenda Aisha.
Hakuna uzito kusema yompenda nani, wala hakuna aibu. Unampenda nani ya Rasulullah? Sema nampenda Aisha. Amr ibn al-As asema la, mimi nakusudia katika wanaume unampenda nani? Angalia, Mtume bado yaonesha kwamba yampenda Aisha. Hakusema Abubakar, alisema abuha, babake. Babake nani? Babake nani? Babake Aisha. Yaani bado mpaka majibu lake la pili bado amerudisha dhamiri kwa yule yule wa kwanza yule. Tuko pamoja? Mwanzo amesema Aisha, akamwambia la, mimi nakusudia kwa wanaume. Ilikuwa sema Abubakar, lakini akasema abuha, babake Aisha. Bado jibu la pili pia ndani amerudi Aisha kutajwa vile vile. Ipatikane mapenzi. Alafu ipatikane mapenzi ya wazazi na watoto pia. Ndio ukaona hao wazazi wote hawakuita watoto kwa majina yao wala nini. Ya bunayya, ewe mtoto wangu. Ukimuita mtoto wako kwa njia hii atatilia manani kile unachotaka kumwambia. Lakini wewe pumbavu, hebu njoo hapa. Nimekutuma, mbona hujafanya hivi? Mshenzi sana, kazi kula kula tu na kuna chooni hapa. Huelewi, kichwa kikubwa lakini akili hauna. Wewe alafu na kitu kimuita mtoto wako Sheikh wa Swahili, unakuta mtu amwambia mtoto wake umbwa wewe. Sheikh, umbwa yozaliwa na binadamu kweli? Umbwa yozaliwa na binadamu? Umbwa mnafahamu ni nini? Jibwa. Jibwa wewe, jibwa yozaliwa na binadamu. Sasa ikiwa mtoto ni jibwa, mamake na babake atakuwa nani? Ng'ombe, hauna akili. Sasa ikiwa mtoto ni ng'ombe, huyo mamake na babake atakuwa nani? Sasa mtoto kesho akisema mimi mamangu na babangu wote mang'ombe, kwa sababu mimi mwenyewe ng'ombe, kuna makosa gani? Ndio yule mtoto aliulizwa na mwalimu, akaambiwa ikiwa babako amekopesha shilingi 100, akalipa shilingi 20, itabakia ngapi? Mtoto akasema itabaki 100. Mwalimu ashangaa, vipi? Amekopesha 100, amelipa 20, abakia ngapi? Ilikuwa fundisho hesabu. Mtoto karudia 100. Mbona asema hivyo? Kwa sababu babangu alipi madeni. Yeye afundishwa hesabu badala ajibu 80, lakini amekazana. Unajua tabia babake, itabakia 100. Kwa nini? Kwa sababu babangu alipi madeni. Sasa lazima mapenzi unamweka karibu, sio unaingia nyumbani watoto wanaingia mvunguni, baba shakuja. Wewe ukiingia nyumbani watoto watoka nje, unajua chokoleti zimekuja. Baba yotoka nje, kija ndani ya nyumba yotaka apumzike, lakini ukiingia ndani ya nyumba unasahau kama umechoka, umembeba huyu, umembeba yule, umemweka mabegani, nini, wacheza na watoto wako, unasikia raha. Lakini ukiingia tu, sitaki fujo, kila mmoja ingie chumbani, nimechoka mimi nataka nilale. Hawa watoto kweli watatamani urudi kweli? So tamani kila siku usafiri tu tuondoke machoni, kwa sababu ndo tunyima uhuru wetu. Mapenzi yapatikane baina wazazi na watoto. Jambo la nne, si ndio? Lazima mzazi uwe ni kiigizo chema kwa mtoto wako. Usiwaambie watoto wako tokeni mtema swali nendeni mkaswali, wewe unaangalia movie ndani ya nyumba. Wewe toka uende ukaswali, alafu urudi uulize watoto wako mumeswali, mbona sijawaona msikitini? Lakini waambie nenda kaswali alafu mbaki. Na mfano wale wazazi ambao kwamba watuma watoto wakawanunulie sigara. Wengine waambia kaniwashie, nenda kuwasha, kisha ambia usivute wewe, washa ulete hivyo hivyo. Mtoto auliza kwa nini mimi sivute? Hii ya watu wakubwa bana. Ndio maana vijana wa leo wamejengwa katika mentality, hauwezi onekana ni mkubwa mpaka uvute nini? Sigara. Kwa sababu baba anasema ya watu wakubwa hii. Sasa na mimi ili nionekane mtu mkubwa lazima na mimi nipige vizuri. Kuwa qudwatul hasana kwa mtoto wako.
Kuna mzazi mmoja ameketi na mtoto wake, na ilikuwa kuna wageni. Ameketi na wageni, ilikuwa kuna wageni chumbani, amewaita sebuleni pale, wameketi wanaongea, na yule mzazi ameketi murabaa hivi. Mara mtoto atoka huko chumbani yuaje akinyepea nyepea vile, yuajificha babake asimuone. Akimkaribia babake akimbia mbio, amembusu babake mguuni. Baba anamwambia, bwana samahani mtoto wangu, niko na wageni saa hii, tutacheza baadaye, chana na hii mambo. Mtoto aenda, na mtoto rahisi kusahau, si ndio? Mara sasa amekuja tena, yuaje mbusu babake miguu. Na wajua watoto wadogo wakibusu lazima waache manyute nyute, si ndio? Baba yuafuta. Mara yule mwenyeji akasikia kinyaa. Mambo gani wewe ndio unamfundisha mtoto wako kufanya hivi? Ha? Sikia vibaya. Akamwambia, la, mimi sijawahi mfundisha mtoto wangu kufanya hivi. Lakini kawaida mimi nikiamka salatul fajri, kabla mimi sijaenda msikitini, naenda kumwamsha mamangu chumbani. Na nikienda kumwamsha mamangu chumbani kumwambia salatul fajri muda wake ushafika, huwa nabusu nyayo za mamangu. Na huyu mtoto wangu huyo niona mimi nafanya hivyo, ndio maana na yeye pia yuingia kuja kunibusu, kwa sababu mimi nikiingia siingii na fujo, kofia nisimshtue mamangu, naingia polepole, namwamsha mama sala, kisha nashumu na nyayo zake, na yeye pia yuja polepole yashumu nyayo zangu. Na ukaambua matendo unawafanyia wazazi wako ni deni litakalolipwa na watoto wako. Sasa wewe angalia, unawekea deni zuri ama deni baya, lakini lazima lilipwe. Kuwa wewe ni kiigizo kizuri cha mtoto wako. Jambo la nne. Jambo la mwisho, fanya bidii kuwatafutia watoto wako marafiki wema. Maanake inaweza kuwa unawapatia maadili mazuri, unawalea vizuri, lakini mazingira uliyoweka si mazingira mazuri, na marafiki waliokuwa nao sio wazuri. Kwa hiyo fanya haya yote, lakini pia muhimize tafadhali awe na rafiki mzuri. Na mimi napenda kupiga mfano sana. Chuma ni kigumu, si ndio? Chuma ni kigumu, si ndio? Lakini kikiketi muda mrefu ndani ya moto kinakuwaje? Si unakibadilisha unapotaka. Ndio hivyo hivyo, wewe kuwa mzuri, lakini ukizungukwa na watu waovu watakubadilisha unapotaka. Kama vile chuma ni kigumu, lakini kikiketi muda mrefu ndani ya moto kinabadilishwa kiwe kisu, au kinabadilishwa kiwe panga, au kinabadilishwa kiwe shoka, au kinabadilishwa kiwe jembe, au kinabadilishwa iwe dirisha. Chuma ile ile, si ndio? Na hao watoto lazima watafutiwe marafiki wazuri watakaosuhubiana nao, watakaoelekezana, watakaonasihiana. Lakini wewe hujui rafiki wa mtoto wako. Shamuuliza hizi tabia siku hizi naona zimbadilika, zimetoka wapi? Kumbe wale marafiki ambao kwamba wako karibu na yeye ndo wanazidi kumbadilisha kule nje, wanambadilisha, kisha baadaye inakuwa ni madhara zaidi. Na maulama wameongelea mambo mingi mingi katika malezi, na sisi bado ni wanafunzi, hatusemi tumejua mengi, lakini yale machache ambayo kwamba tumejua tunaelimishana nayo. Mpaka hapa mimi nitaomba nikome. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwanza wabariki wale wote wenyeji waliotupokea, na wabariki zaidi wanaotukirimu, kuanzia kiongozi wetu anayetuongoza zaidi katika safari hii Sheikh Ali Nasor, Ustadh Khalid, Abdul Mutakabbir na wengine ambao kwamba sijawataja. Allah wabariki, wasalishe kila la kheri. Hatutamsahau ndugu yetu Bukhari, tunamuita Bukhari lakini ni Ibrahim. Kila tukija hapa yeye watukirimu kwa kiasi anachoweza, na hakuna shekhe yoyote anayekuja hapa isipokuwa lazima aende kasaini kidogo pale Bukhari, na hakuna yoyote ambao kwamba anakuja hapa isipokuwa anatamani afike Bukhari. Tunawashukuru na nyinyi nyote mlioketi hapa kutusikiliza.